Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaenda kujifunza matumizi ya muda hasa hasa kwa wanafunzi. Mwanafunzi asiyekwenda prepo, huyo mwanafunzi hupoteza muda mwingi sana, na tumeangalia kimahesabu halisia ni kwamba huwa anapoteza siku 144 katika masomo yake ya form 1 mpaka form 4. Basi twende sasa tuangalie kwa wiki, huyo mwanafunzi hupoteza saa 18 kwa wiki. Naam, kwa wiki, kwa kuchukulia mwanafunzi huyo anasoma siku 6 kwa wiki. Siku 6 hizo maana yake kila siku ni saa 3 mara 6, maana yake tunapata ngapi? 18. Kwa hiyo huyo mwanafunzi asiyesoma preparation jioni anapoteza saa 18 kwa wiki peke yake, kwa wiki moja. Basi hebu tuangalie kwa huo muda kwa mwezi mmoja. Kwa mwezi mmoja huyo mwanafunzi atapoteza saa 72. Kivipi? Nafanya 18 mara idadi ya wiki kwa mwezi ambazo ni wiki 4. Kwa hiyo tunapata ngapi? 72. Kwa hiyo mwanafunzi asiyesoma preparation ambaye hana maandalizi ya jioni, kwa mwezi anapoteza saa 72. Kwa mwezi anapoteza saa 72. Basi twende tuangalie kwa muda unaofuata ambao ni kwa mwaka. Kwa mwaka mmoja huyo mwanafunzi anapoteza saa 864. Saa 864. Ni kwamba kwa mwaka mmoja na miezi 12. Kwa hiyo hii 72 tukizidisha kwa 12 tunapata saa 864 ambazo mwanafunzi ambaye hana maandalizi ya jioni, yani kuanzia ile saa 1 mpaka saa 4 ya usiku, yeye anafanya tu shughuli zingine, hasomi muda huo, tayari maana yake kwa mwaka anapoteza saa 864. Sasa huyo mwanafunzi kwa mfano kama ndio form 1 mpaka form 4, anayesoma form 1 mpaka form 4 kwa miaka minne anapoteza muda gani? Kwa miaka minne huyo mwanafunzi anapoteza saa 3456. Anapoteza saa 3456. Hii ni kwamba kwa miaka minne tunachukua ule muda tuliopata pale juu 864 mara miaka hiyo minne, tunapata hiyo 3456. 3456 ndio muda ambao anapoteza huyo mwanafunzi. Huu muda ni sawa na siku ngapi? Huu muda ni sawa na siku 144. Siku 144. Ni kwamba tunataka kupata huo muda, wa siku 144, tunachukua tu hizi siku hizi saa tulizopata tunagawanya kwa saa 24 ambayo ni siku moja. Kwa tayari tunapata huyo mwanafunzi anapoteza siku 144 katika masomo yote, katika miaka yote minne anayosoma. Mara tayari kama hafanyi maandalizi hayo ya jioni ambayo ni evening preparation, mara tayari anapoteza siku 144. Sasa je, huyu mwanafunzi matokeo yake yatakuwa sawa na mwanafunzi ambaye anajiandaa kila siku? Kwa akili ya kawaida tu jibu lake ni hapana, hawezi kufikia huyu mwanafunzi kwa sababu yeye muda mwingi sana ataupoteza. Lakini maana tayari huyu mwanafunzi ambaye anafanya mazoezi, anafanya maandalizi hayo kila siku, maana tayari anakuwa yuko mbele ya huyu mwanafunzi siku 144. Chukulia kama ingekuwa ni safari ya kutembea kwa mguu, mwingine ameacha siku 144, mwingine ndio anafuata kwa nyuma yake. Tayari huyo mtu utakuja kumkuta kamwe katika maisha yako. Kwa ndivyo inavyokuwa katika utofauti wa kielimu. Ndivyo inavyokuwa katika utofauti wa kielimu kwamba wanafunzi wataachana saa hizo. Mwanafunzi ambaye hafanyi maandalizi hayo kwa wiki ataachwa saa 18 na mwenzake ambaye anafanya hivyo.
Kwa mwezi ataachwa saa 72, kwa mwaka ataachwa saa 864, na kwa miaka yote minne ataachwa siku 144, ambayo ni karibia nusu, ambayo ni karibia zaidi ya muhula mzima wa masomo darasani. Kwa hiyo tayari maana ni sasa na mwanafunzi ambaye anaingia form 4, mwenzake yuko form 4 kamili, afu mwenzake mwingine yuko form 3. Tayari huyo wa form 3 ataachwa mbali tu na wala asitegemea kupata 1 division 1, ila mwenzake anaweza kupata division 1 kwa sababu anafanya maandalizi ya kutosha. Basi ni hivyo ndugu yangu, kama una wanafunzi au wewe kama una mwanafunzi, basi fanya maandalizi ya jioni, evening preparation. Kama una mtoto au wewe ni mwalimu, basi msihi mwanafunzi huyo afanye hayo maandalizi ya jioni ili muda huu usikapotea wote. Siku 144 ni nyingi sana kwa mwanafunzi ambaye tunamwandaa kuja kuwa mtaalamu wa taifa la kesho. Asante na karibu tena.